Kilichonifanya zaidi nibadilishe rangi yangu ya Kitanzania kujifanya kama mzungu artificial. Unajua wanaume wengi wa Tanzania wanapenda sana wanawake weupe. Kutokana na wanaume wanapenda wanawake weupe, basi na sisi wanawake wa Kiafrika tukaona ni bora tubadilike kutoka kwenye rangi yetu ya Kiafrika tuje kwenye rangi ya kizungu ili tuwe rahisi zaidi kupata wanaume. Hivi tulivyojibadilisha ni tatizo pia. Wakati mwingine ukikosa kupaka hizi cream unawashwa, umeona eh? Unawashwa sana mwilini. Kwa hiyo siwezi kumfanya mwanamke wa Kiafrika atoke kwenye rangi yake halisia aje kwenye rangi hii, maanake namuingiza kwenye tatizo. Mengine kwamba inaweka dots dots zile umo mwilini, ndani ya mwili umo kunakuwa na zile dots dots ambazo hata upake nini haiwezi kutoka. Kwa hiyo tayari unakuwa umejitia dosari katika mwili wako. Kwa hiyo huwa naumia sana, naumia, lakini sasa sina jinsi kwa sababu kwa sasa hivi siwezi tena kurudi katika rangi ile nilokuwa nayo ya Kiafrika. Haiwezekani. Maana nikiamua kutaka irudi kama vile ilivyo zamani, basi pia hapa Dar es Salaam ninakoishi nilikozoeleka, basi niondoke kwanza. Na nikiondoka itachukua labda kama miaka 3 kubadilika kabisa, kurudi vile nilivyokuwa zamani. Inaniuma mno, lakini sina jinsi. Ila napenda tu kuambia tu wanisamee, alafu waniwie radhi kwa sababu nimekosea. Nimekosea. Kwa hiyo kama inawezekana tuwe karibu, wanipatie ushauri mwingine zaidi, huenda nitakuwa vizuri kama nilivyokuwa zamani.